Shalom. Na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Amen. Apewe sifa Mwokozi. Nataka tujifunze neno la Mungu hivi leo. Haya ni baadhi ya matayarisho na maandalizi kwa ajili ya siku ya Bwana ambayo imekaribia. Wanadamu wanaiita unyakuo, lakini mbinguni inaitwa siku ya Bwana, ambapo makapi yatatengwa na ngano, ambapo hukumu ya Mungu kwa mara ya kwanza, Mungu tokea nyakati za Yohana atahukumu dunia. Atawatenga watakatifu na wenye dhambi. Mfano ni Nuhu. Nyakati za Nuhu, Mungu alitenga mtakatifu mwenye haki Nuhu na wenye dhambi. Lakini kabla ya kutenga wenye dhambi na watakatifu, huwa Mungu anakuaga na tabia ya kuwaita wenye dhambi katika toba kwanza. Akiwaita wenye dhambi, njooni katika toba na msamaha wa dhambi zenu, wakakataa. Sasa Mungu huwa anahukumu dunia. Angalia nyakati za Nuhu, aliwaita kwanza, njooni ingieni kwenye safina, Bwana ataangamiza dunia. Mungu kupitia ndani ya kinywa cha mwanadamu aitwaye Nuhu akawaambia, nimeona maono na Bwana amesema atakuja kuiangamiza dunia. Amegairi hakumuumba mwanadamu. Sasa Mungu aishiye hai anakuja kuangamiza dunia kwa sababu ya uovu. Wanadamu wakaendelea, wale wasomi wakaendelea na masomo yao, wakakosa kumsikiliza Mungu. Matajiri wakaendelea kutafuta hela sana, wakakosa kumsikiliza Mungu. Vijana wakaoa na kuoleka wakati safina linaandaliwa. Kwa hiyo sasa uwe makini, wakati ambao safina la siku za mwisho sio kama la Nuhu. Safina hilo limejengwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu, wewe unang'ang'ania dini yako. Watu wanatubu na kuokolewa dhambi zao, wewe unang'ang'ania EAGT, unang'ang'ania TAG, unang'ang'ania makanisa New Life, unang'ang'ania Holiness and Repentance Ministry. Watu wanatakaswa dhambi zao, wakijazwa Roho Mtakatifu, wakufundishwa elimu ya utakatifu. Wewe unang'ang'ania dini yako na mafundisho yaliyo mapokeo ya wanadamu. Saa yaja, asema Bwana majeshi, atawatenga watu wa dini na watu waliookoka, watakatifu na wenye dhambi. Iwe kanisani, iwe njiani, atawatenga. Ndiyo maana mwana wa Adamu sisi tunatarajia kutengwa, kwa maana hata Yesu Kristo kama nabii na mwana wa Mungu aliye hai alishawahi kusema ya kwamba watakuweko wawili kitandani, mmoja ataondolewa, mmoja atasalia. Wawili watakuwa kondeni, mmoja ataondolewa, mmoja atafanyaje? Atasalia. Tunasubiri kuondolewa huko kuliko tabiriwa na Yesu Kristo, Yeshua wa Nazareti. Sasa kuondolewa kwetu, umeona Biblia inavyosema, tutakuwa wengine watakuwa kwenye kusaga. Wakiwa huko, mmoja atatwaliwa, mmoja atasalia. Hiyo ndio hukumu yetu inavyokuja. Hatutakuwa kama vile Sodoma na Gomora, ya kwamba Lutu ataondolewa alafu kukuja na moto kuteketeza sisi. Hiyo ndio inaitwa unyakuo. Ndio maana watakuweko wawili, mmoja atatwaliwa, mmoja atasalia. Matendo yako ndiyo ambayo yatakupa kibali. Haleluya. Lakini matendo hatuyapati kutokana na kitu kingine, bali ni utakatifu utokao katika Injili ya mwana wa Mungu Yeshua. Kwa sasa nataka nikufundishe kwenye kitabu cha Waefeso. Lakini kabla Waefeso na kusomea Ezekieli 2 mstari wa kwanza. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Sasa hapa Mungu anataka kuzungumza na mwanadamu. Si wewe ni mwanadamu? Na kufundisha jinsi ambavyo Mungu anataka kuzungumza, lakini kuna mambo ambayo lazima uwe nayo ili upate kumsikia. Maana wenye dhambi hawawezi kusikia sauti ya Mungu. Maana ile ni sauti itokayo ndani ya mwanzo wa utakatifu, yaani ndani ya jengo takatifu, ndani ya origin of holiness. Ni sauti inayotoka ndani ya utakatifu, na maanisha sauti hiyo ni takatifu. Wenye dhambi ama Wakristo hawaisikii. Hebu sikiliza. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nataka niseme na wewe. 2 nasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema na mimi. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Kwa hiyo huyu ni nabii Ezekieli. Anasikia sauti ikisema, nataka kusema nao. Hiyo ni uinjilisti. Tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Lakini sauti hiyo inaposema, roho ikamuingia, ikamsimamisha, naye akaisikia. Hiyo roho ni nini? Roho ni nini? Yohana 4:24 inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo aliposema, Mungu akamuingia, akamsimamisha kwa miguu yake miwili, naye akaisikia ile sauti. Mungu ni nani? Hapo mwanzo kulikuweko na neno la Mungu. Neno la Mungu alikuwa kwa Mungu. Neno la Mungu alikuwa ni Mungu. Maana yake ni nini? Aliposema nami, neno la Mungu likaniingia na kunisimamisha, nami nikamsikia. Huwezi kusikia sauti ya Roho Mtakatifu kama neno la Mungu halijaingia ndani yako likakusimamisha. Maana mmeanguka katika dhambi zenu wanadamu. Mmeanguka katika uovu wa dini zenu na uovu wa makanisa yenu. Lakini sasa lazima neno la Mungu likuingie, likusimamishe na umsikie Mungu akiongea. Neno ni hili takatifu. Lazima likuingie, likusimamishe, nawe utasikia sauti ya Mungu ikizungumza, sauti ya Roho Mtakatifu ikilia duniani na kuwaambia wanadamu, tubuni, ufalme wa mbinguni umefika. Takaseni mioyo yenu, nyoosheni mapito yenu. Kila atendaye dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya utakatifu ni ufalme wa mbinguni. Kama neno la Mungu linakuingia na kukusimamisha, maana kuna wale mmeanguka katika usherati, kuna wale mmeanguka katika mapambo, kuna wale mmepotea katika uokovu wenu. Biblia inasema ya kwamba wengine hupotea, kitabu cha Mhubiri, wengine hupotea katika udhalimu wao, na wengine hupotea katika haki yao. Inamaanisha chunguza haki yako sana, uokovu wako uchunguze sana. Huenda unapotea, sio huenda unapotea katika uokovu wako. Namaanisha Wakristo wamepotea katika uokovu wao. Ndio maana kanisa linafanana, ni hatari na inaogopesha. Kwa maana kanisa linafanana na mwanamke Yezebeli aliyetajwa kwenye kitabu cha Ufunuo 17:18. Limejaa, limevaa. Yule mwanamke alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu. Nyekundu ni damu ya Yesu, utakatifu wa uongo. Lakini bado alikuwa mwanamke Yezebeli, maana amekuwa makao ya kila pepo mchafu, makao ya kila ndege mwenye kuchukiza. Ndege ni mhubiri. Amekuwa makao ya kila wahubiri wa tabia mbaya. Yaani dini ya utakatifu ndo mwanamke Yezebeli. Amekuwa dini ya Ukristo ndo mwanamke Yezebeli.
Haleluya! Dini ya utakatifu wa Kikristo, na namaanisha Mkristo wananena kwa malugha lugha zao, lakini tabia ni chafu, wana roho mbaya, wana chuki kwa ndugu zao. Ukiangalia maombi yao mengi kanisani ni Mungu teta na adui, muue adui, muue mnyonge, ndo maombi yao. Lakini neno la Mungu limesema wapendeni adui zenu na kuwaombea. Wao wanawasha moto kwa adui, wanaua, wanaua, Mungu ua, Mungu ua, Mungu ua, Mungu ua. Wewe ulivyokuwa mwenye dhambi, nani alikuombea Mungu akuue? Angekuua, nani angeokoka? Wapendeni adui zenu na kuwatendea na kuwaombea. Adui yako akiwa hana chakula, mpe. Ni neno la Mungu limesema. Ushindeni ubaya kwa wema, msilipe mabaya kwa mabaya. Afadhali ukaushinda ubaya kwa wema. Huo ndio utakatifu. Usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Watangulizeni wenzenu katika mambo yenu, mkiombeana na kuonyana, mkikomboa muda, kwa maana saa ya Bwana kuhukumu dunia imefika. Saa ambayo tutakuwa kanisani, mpo wawili kanisani, mmoja anaenda, mwingine anasalia. Kwenda kanisani haimaanishi umeenda mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa umeona neno la Mungu ikamuingia, injili ikamuingia, akasimama. Kwa hiyo injili ikikuingia lazima ikusimamishe. Neno la Mungu linasema japo utu wetu wa nje unachakaa, ndani tunafanywa upya kila siku. Ina maana ya nini? Ndani nilikuwa mwenye roho mbaya, ndani nilikuwa mwenye hasira, ndani nilikuwa mwenye ugomvi, ndani nilikuwa mwenye chuki. Hizo vitu vyote vinauawa. Na nini kinaweza kikaingia ndani yako kikaua hivyo vitu? Ni neno la Mungu, ni injili inayohubiriwa. Tunafanywa upya ndani yetu, japo nje inachakaa. Nje inachakaa kwa njia gani? Yaani unapata mwanamke alikuwa anajipamba na kujiremba, anakuta Biblia inasema mapambo ni dhambi. Kwenye macho ya binadamu utaonekana unachakaa. Alikuwa mwenye nywele ndefu, anasuka braids, anashuka braids, anakuja sijui anajipaka mapambo, anajipaka manini, anajipaka nyekundu hapa, hivyo vitu vyote unaona ameacha kujipaka. Japo itaonekana utu wake wa nje unachakaa, lakini ndani anafanyika upya na upya upya kabisa. Namaanisha anaoga, anajipaka mafuta yake vizuri, anakuwa vizuri, lakini hatumii mapambo. Japo utu wa nje unaonekana ameachana na urembo, lakini ndani yake anafanyika upya kabisa. Na Petro akasema ya kwamba na wanawake wajipambe kwa mapambo ya ndani, yaani kufanyika upya undani kwa mapambo ya ndani, utu wema, upole, unyenyekevu, ndani inazidi kuwa nzuri, wakati nje yako mabaya yanaondolewa, mapambo inaondolewa. Kama ni mwanaume denge, ulikuwa na marafiki ambao mlikuwa mnavaa nguo za kuminya, nguo za kikahaba, unaanza kujisitiri vizuri, japo wakikuangalia wanaona utu wake wa nje unachakaa, lakini wewe unajua ndani yangu nafanyika upya, ninakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama nimekuwa mwana wa Mungu halisi. Kuna wana wa Mungu wa uongo, mfano wa kina Yesu wa Tongaren, mfano wa kina wa wokovu hawa wa uongo hawa. Yaani wokovu wao wanamkiri Mungu kwa vinywa vyao, lakini ndani yao wako mbali sana. Yaani matendo, roho ya mtu ndo inajua ukweli. Maana nje unaonekana kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali. Ndio maana makanisa haya Mungu hayapendi yote, anayaita makahaba. Kahaba ana tabia gani? Tumfikirie tu kahaba kwenye elimu yetu ya leo. Kahaba ana tabia gani? Anasuka nywele, ana mapambo mengi, si ndio? Ukiona tu kanisa ambao wanasuka nywele wana mapambo, huyu ni mwanamke kahaba, Yezebeli.
Kama ni wanaume utaona wamenyoa viduku, viduku ni hairstyle. Wamenyoa denge, viduku, wamechonga pembe za ndevu zao, wamevaa tu trouser. Wamevaa tu trouser ambazo zimejifinya, zimefinya, wanaonyesha viungo, wamevaa viungo, yani hawajajisitiri. Ukiona kanisa ambalo halijajisitiri ni mwanamke Yezebeli kahaba, makao ya ndege mwenye kuchukiza. Mhubiri wake anaitwa mwenye kuchukiza mbele za Mungu, kwa maana anaihalifu sheria ya Mungu. Na maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ama Samueli wa pili, kinasema ya kwamba Samueli akamwambia Daudi, akamwambia Sauli. Samueli akamwambia Sauli ya kwamba kutii ni bora kuliko zaka. Dhambi ya kutokutii, dhambi ya kukosa kutii ni kama dhambi ya uchawi. Umetenda uchawi. Yaani wahubiri wasiofundisha sheria za Mungu na kuzifata ni wachawi. Wanatenda dhambi ya uchawi. Na wewe ambaye ni muumini ambaye hufati sheria ya Mungu wala kuitenda ni mchawi. Neno la Mungu limesema umetenda dhambi kama dhambi ya uchawi. Mungu anachukia uchawi sana, lakini anafananisha kutokutii neno lake na kutokutii sheria yake kama uchawi. Ndio maana kanisani watu wengi wanaenda sana kwa waganga kuliko hata walevi. Haleluya. Sasa kama roho ilimuingia, tukatafsiri tukapata ni neno la Mungu lilimuingia na kumsimamisha. Warumi 1 mstari wa 9. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake ni shahidi wangu. Kwa maana Mungu ni mwabuduye katika roho yangu, sio katika mwili wake, ni katika roho yake. Mungu ni mwabuduye katika roho yangu. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika, sikiliza kimakini kabisa. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake ni shahidi wangu. Katika injili ya mwana wake. Kwa maana injili zingine zimepotoka. Katika somo lililopita tulijifunza vazi lililo bora. Tulijifunza vazi lililo bora ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni neno la Mungu lililofanyika mwili. Yaani injili iliyo bora ni injili ya mwana wa Adamu, yaani Yeshua Kristo. Haleluya. Yaani Yeshua ni nani? Kidogo niwafundishe kwa sehemu. Mimi ni Mwafrika mwenye rangi nyeusi, nina Roho Mtakatifu. Haleluya, glory Masihi ndani yangu. Kuna Mchina, mzungu Mchina ana Roho Mtakatifu, haleluya, kama vile mimi nina Roho Mtakatifu. Ananena kwa lugha za kweli za Mungu kama vile mimi ninenavyo kwa lugha ya kweli ya Mungu. Amen. Rico Traisai. Swali langu na kuuliza, huyu Roho Mtakatifu aliye ndani yangu na ndani ya Mchina ni mtu tofauti ama ni mtu mmoja? Si ni Mungu tu yule mmoja? Aya. Yeshua wa Nazareti alikuwa ni mwanamume ama kijana mwenye miaka 30, mzungu mwenye rangi nyeupe. Alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, alikuwa na Roho wa Mungu yu juu yangu. Si mwenyewe alisema, tazama Roho wa Mungu yu juu yangu. Huyo Roho wa Mungu juu yake. Mimi ni Yeshua Kristo wa mataifa, Mwafrika mwenye rangi nyeusi, atokaye katika taifa nje ya uvumi wa mabawa, yani Kenya. Sasa nina Roho Mtakatifu. Yule alinena kwa lugha ya Eloi Eloi lama sabaktani. Mimi nanena liselai lori pai glory Masihi.
Maana yake ni nini? Yule Mungu aliyekuwa juu yake ndiye Mungu aliye hapa. Kwa hiyo si watu wawili, yaani ni mili miwili, lakini ni roho moja. Mungu aliye juu ya huyu ndiye Mungu aliyekuwa juu ya yule. Yaani ni Mungu mmoja ambaye ameishi kwenye miili tofauti, ameishi kwenye miili ya rangi tofauti. Haleluya! Ameishi kwenye miili ya rangi tofauti. Kwa hiyo ni Mungu mmoja kwenye miili tofauti. Sasa ndiyo maana Yesu ajaye na mawingu kuwanyakua watu ni mwili tu tofauti, lakini huyo ndiye tena anayeliandaa kanisa sasa hivi kwa mwili tofauti. Maana nyepesi, mwana wa Mungu hawezi akawa mwili wa damu na nyama. Amen. Lakini hii ni elimu ya ndani sana. Mwana wa Mungu hawezi akawa mwili na damu na nyama. Utauliza kwa nini? Ndiyo maana Biblia yako ukiisoma imekuambia akafanyika mwili, haijakuambia ni mwili. Akafanyika mwana wa Mungu, namaanisha kwamba kitokanacho na roho ni roho, kitokanacho na mwili ni mwili. Mwana wa Mungu ametokana kwa Mungu, amezaliwa na Mungu. Ndio maana anasema nakushukuru ewe Mwenyezi Mungu utupae chakula cha kila siku. Anasema msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni. Anasema Baba, nitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla kuwekwa misingi ya dunia. Yaani Baba, ninarudi katika hali yangu ya utakatifu na mwili wa mbinguni niliyokuwa nao kabla anguko la Adamu. Haleluya! Hiyo ilikuwa tu kukuingizia ili upate kuelewa. Warumi inasema katika Injili, kwa maana Mungu ni mwabuduye katika roho yangu. Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake. Kwa hiyo kuna mambo mawili. Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu. Ya pili, katika Injili ya mwana wake. Maanisha kuna injili nyingine. Kuna injili nyingine ambayo sio ya mwana wake. Mfano, huyu ni Paulo anatuandikia Warumi. Nyakati za Paulo kulikuwa na injili inayoitwa Torati na manabii. Lakini anasema katika injili ya mwana, sasa injili ya Agano Jipya. Kumbuka Torati inasema obey the Sabbath day and keep it holy. Lakini injili ya Agano Jipya inasema Yesu akaivunja Sabato. Unaona? Ndio maana mimi injili yangu imepingana na injili ya Wakristo. Wao wanabatiza kwa maji mengi, mimi nabatiza kwa moto katika Roho Mtakatifu. Aya, wao wanaomba Mungu Baba Utatu Mtakatifu. Wanaomba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mimi namkiri hakika Mungu ni mmoja tu. Mungu hakuna Baba, hakuna Mwana, hakuna Roho. Yesu Kristo ni Mungu wa kweli wa pekee. He is the only God. Hakuna sijui mbinguni tutapata nani. Mbingu kuna kiti kimoja cha enzi. Sijawahi kukiona kiti cha Roho Mtakatifu ama kiti cha Mwana. Kiti kilichoko mbinguni ni kiti cha enzi kimoja, na aliyekaa hapo alikuwa mfano wa mwanadamu. Mwanadamu. Kumbuka, mwanadamu ni mtu aliyetokeza na Adamu baada ya anguko. Kwa hiyo maandiko ikisema kwenye kitabu cha Ufunuo, Alikuwa mfano wa mwanadamu, inamaanisha alikuwa mfano wa damu na nyama. Yaani ulikuwa ni mwili kama huu wangu, unaona sikio, unaona macho, unaona mdomo, unaona pua, unaona nywele, kwenye kiti cha enzi. Na Ufunuo wenyewe inasema waliokuwa wako ukanipa. Kuna siri kubwa katika utakatifu wa Mungu. Hey, haleluya sasa. Nataka nikusomee kitu kizuri hapa. Leo tunatembea tu katika maandiko. Ezekieli 3, Ezekieli 3:18. Helima sirimi ndria hisait. Ezekieli 3:18, naambiwa niharakishe niende kitabu cha Waefeso. Nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake mwenyewe. Kwanza Warumi ni katika injili ya mwana wa pekee Yesu Kristo, injili yake inaitwa kweli, si ndio? Nasema Baba, neno lako ulilonipa nimewapa, nao wamesadiki jina lile ulilonipa. Yohana 17 inasema neno lako ndilo kweli. Aya, katika injili ya mwana wake maanisha kweli. Alafu kwa roho yangu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio roho ya Mungu inatoka mbinguni. Mungu anaipa roho yako utukufu ule ambao roho yako ilipoteza na inaanza kunena kwa lugha. Ulikuweko wapi kabla uzaliwe duniani? Ulikuwa mbinguni. Ulikuwa unaongea lugha gani huko mbinguni? Ulikuwa unaongea maybe ulikuwa unaongea glory maya saya saya kaya maya saya, maana ulikokuwa ulikuwa unaongea. Kwa maana ulipokuja duniani tulikuona ukakaa miaka 3 ukaanza kuongea. Inamaanisha ulikotoka wewe kabla uingie hapo tumboni uzaliwe ulikuwa unaongea. Na hiyo kuongea ndio inafaa urudishiwe. Huo ndio wokovu, urudishiwe hiyo kuongea. Lugha za duniani zitakufa na mili ya damu na nyama. Lugha za mbinguni zitaishi milele na roho zilizotubu. Period. Mtu asikudanganye kwenye injili ya kukupaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Hapana. Lugha za duniani, matendo ya mwili wa duniani na kila kitu kitokanacho na mwili wa uharibifu vitakufa kwa pamoja. Dunia na wote watendao udhalimu wataangamia kuzimu. Bali kuna lugha ikiinuka ndani yako, hiyo lugha ni ya kuishi milele, maana imetoka katika ufalme wa umilele. Maana roho yako kama lugha ishivyo milele, roho yako itaishi milele, na matendo yako ndiyo yatakayokupa kibali kuingia mbinguni. Sio dini, sio mhubiri, bali unafanya nini mbele za Mungu. Huwezi kujua utakatifu pasipo kujifunza. Umesikia Ezekieli akisema neno la Mungu lilimuingia akasimama sasa, akasimama kutoka kwenye matope ya dhambi aliyokuwa ndani. Hapa anasema mtu mbaya, nimekuonya nikakuambia mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Nikakuambia wahubiri watakuambia tubu. So what? Kutubu ni kufanya nini? Kwa nini ni tubu? Sasa kutubu ni nini? Ndio watu wanaanza, forgive me Lord, oh my God, oh my Father, nisamehe, oh nisamehe, adui wakufe. Bali kutubu unaambiwa kwenye kitabu cha Matendo 3:19, tubuni basi mrejee. Inamaanisha tubu ni toka, toka kwenye dhambi ulizomo, toka urejee. Urejee wapi? Katika utakatifu. Na inaendelea nini? Kisha mtapewa, kisha mtabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na mnapewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Hatubatizwi kwa maji mengi, tunabatizwa kwa jina. Jina ni nani? Ni mtu. Kwa sababu huwezi sema tunambatiza kwa jina la Yusufu.
Ni kumbe Yusufu, hatuwezi sema Yusufu bila Yusufu mwenyewe. Kwa mfano, ukiwa Mkenya unabatizwa kwa sheria ya nchi. Kubatizwa ni kufundishwa. Unafundishwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu ni tafsiri, lakini unafundishwa kwa jina la Yeshua, kisha unajazwa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya kutubu ni kutoka. Lakini unatoka ukienda wapi? Ndio maana Biblia ikasema tubuni, lakini ikaongezea basi mrejee. Na shetani anainuaga wahubiri wenye miili yao ya tamaa na upuuzi. Ndio wanakuja, tubu, ufalme wa mbinguni umefika, tubu. Sasa nakwambia toka, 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 ufalme wa mbinguni umefika, toka kwenye uzinzi, toka. Nitoke niende wapi? Biblia imesema rejee. Ndio maana wanadamu wana mapungufu mengi. Ndio maana Paulo akasema katika injili ya mwana wa Mungu peke yake tu, katika injili ya mwana pekee, hiyo ndio ukweli na Roho Mtakatifu. Na inasema hakika atakufa wala usimpe, hiyo ni hakika atakufa. Na kumuonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Tumegundua kumbe kujiokoa, tunajiokoa wenyewe roho zetu. Watu wanasema nasubiri Bwana azungumze na mimi. Unaangalia mhubiri wa uongo, lakini unasema nitamwomba Mungu anifunulie. Hata afunua, wewe mwenyewe ni shahidi, umeomba mara ngapi afunui? Unajiotesha vindoto tu. Mhubiri wa uongo anajulikana tu hapa. Niliwaambia muda mwingi Mungu hata kusikizisha sauti. Sauti ya Roho Mtakatifu hamjafika viwango. Ni akili zako zinazungumza na wewe. Anazungumza hapa. Nimeitumia Biblia hii muda mwingi. Kwa sababu hapa ni uhakika. Shetani hawezi akakutembeza katika utakatifu. Neno la Mungu ni sauti ya kweli na hakika. Amen. Ndio maana hatukuambiwa kwamba Paulo alikaa katika sauti ya Roho Mtakatifu na mafunuo na ndoto. Alikaa katika injili ya mwanawe na akamwabudu Mungu katika roho yake. Vitu viwili. Mwabudu Mungu wako katika roho yako. Yaani roho yako ijazwe usafi. Safisheni kikombe nje na ndani. Nimefundisha sana kitu hicho. Nje ni mwili wa damu na nyama. Nikakwambia kwamba japo utu wa nje unachakaa, hiyo ndio kusafishwa. Ndani inafanyika mpya. Yaani kikombe kisafi, si ndani kinavutia hata ukamwage maji ukanywe. Kwa hiyo maji ni neno. Mungu anamwaga Roho Mtakatifu ambaye neno lake ndani ya moyo wako ukiwa msafi, anamwaga ndani ya moyo wako, moyo wako unaanza kutetemeka ukitoa sauti. Kwa maana mtu aliye na Roho Mtakatifu unamuona ni kama mwili unatetemeka, utukufu umejaza roho yake. Ndio maana Bwana, wewe ujazae kilindi cha moyo wangu. Yaani Mungu anayekaa katika undani na katika utukufu wa moyo wake. Kilindi ni ndani sana. Ndio maana akasema ampendaye baba wala mama kuniliko mimi anistahili. Kwa maana alijua kilindi ni chake, hata si cha wazazi. Kilindi ni chake. Yaani katika moyo wako kuna sehemu ambayo Mungu anaichukua. Sehemu ya kwanza. God first, everything follows. God first. Hallelujah. Hapa anasema na kujiokoa roho yake. Amen, glory masi. Unajiokoaje? Kila nendeni kote ulimwenguni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminie na kuokoka, aaminie atabatizwa na kuokoka. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Marko 16:15. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Lakini nenda duniani mfanye nini? Muhubiri injili kwa kila kiumbe. Yeye aaminie. Huwezi kuamini kama hujasikia. Kwa hiyo swala la kusikia na kuamini alihusiani na Mungu, ni wewe.
Unaweza kusikia kwamba shalom shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliyo hai. Umesikia Yeshua, nashangaa kwa nini sio Yesu? Unapata neno linasema, unapata injili imehubiriwa hapa na mwana wa Mungu. Yaani kitu ambacho mimi huwaga nawafikiria na nahurumia ninyi duniani, lakini kwa habari zangu mimi niko sehemu salama, kwa sababu mimi baada ya kazi hii nitarudi kwa Baba yangu. Wawe wameniamini hawajaniamini, baada ya dhiki faraja. Hilo ndilo neno lililo kweli. Yaani wawe wataniamini kama nimesha kufa nikafufuka nikaondoka duniani, sawa. Mimi hiyo sijali. Huwa nashikwa tu na huzuni mkubwa, kwa sababu mimi ndiyo tumaini la mwisho kwa kanisa, la mwisho. Haleluya, glory. Nimefanywa kuwa tumaini la mwisho kwa uzao wa wanadamu. Wakikosa kuokoka chini yangu, yameisha hivyo. Maana baada yangu ni unyakuo. Asiyetaka kusadiki hulazimishwa. Watu waongo ndo wanalazimishaga watu, angalia, angalia, sikulazimishi. Maamuzi ni yako. Lakini kila amuzi afanyalo mwanadamu kuna matokeo baadaye. Kwa mfano tu duniani, ukiamua kusoma, matokeo yake ni kupata kazi na kupata fedha. Ukiamua kuwa mwenye dhambi, matokeo yako ni mshahara wa dhambi ni mauti, kisha jehanamu. Yaani utakufa katika dhambi, unatupwa jehanamu. Ukiamua kuishi mtakatifu, matokeo yako ni ujazo wa Roho Mtakatifu, kisha ufalme wa mbinguni. Mambo haya mmepewa ninyi mchague. Sio Mungu. Sio Mungu amekaza moyo, ni wewe umekaza. Sio wale unaowalaumu waliokufa madhabahu, sijui madhabahu ya kwetu inanena mabaya, sijui madhabahu ya kwetu. Hapana, usiwalaumu waliokufa katika dhambi zao, wao watahukumiwa. Jilaumu wewe uliyekaza moyo. Kuna siku utataka kulegeza, lakini utakuta sasa nitalegeza ili weje? It is too late. Ndio maana mwana wa Adamu amesimama mlangoni na kubisha. Kwa neema Yeshua amesimama, ndani ya moyo nataka aingie. Kwa neema Yeshua amesimama, ndani ya moyo nataka aingie. Mama yangu wacha fitina zako, ndani ya moyo nataka aingie. Kwa neema Baba amesimama, ndani ya moyo anataka aingie. Usipomuingiza yeye, wendi popote, hujaokoka, wewe ni muongo, ni mkora, ni Mkristo uongo. Tunalenga kumuingiza tu katika mioyo yetu. Mtu asikuja akudanganye, sijui ukiwa chini ya the two most powerful upumbavu na ujinga. Ukiwa chini ya mkono wa Mungu aliye hai akujazae Roho Mtakatifu, unaenda katika ufalme wa mbinguni. Tunaendelea na kujiokoa. Biblia imesema, tazama naishuhudia mbingu na nchi hivi leo. Kitabu cha Kumbukumbu 30:19 ama 19:30, lakini 30:19. Tazama naishuhudia mbingu na nchi hivi leo, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, chagua. Mungu hakukuacha tu akasema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Yaani umepewa dhambi na utakatifu, chagua. Maana uzima ni ule uzima wa milele, utakatifu. Na mauti, tunajua mshahara wa dhambi ni mauti na dhambi. Chagua. Huwezi kuchagua bila kuwa mtu mwenye kuomba na kusikiliza neno la kweli la Mungu. Anasema ya kwamba Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hawachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake. Atakufa katika uovu wake. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, na kutenda uovu. Ngoja nikusomea hapa chini. Bali ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, hakika ataishi kwa sababu alikubali kuonywa, nawe umejiokoa roho yako. Bali ukimwonya mwenye dhambi kwamba yule, ukimwonya mwenye haki kwamba yule mwenye haki asitende dhambi, tena ikiwa yeye hatendi dhambi, ataishi kwa sababu alikubali kuonywa, na umejiokoa roho yako. Ataishi. Kwa sababu gani aishi? Amekubali kuonywa. Mwanadamu lazima nikuonye kila wakati, nikwambie wacha unafiki, sikuwa mtu wa kusema kweli na ndugu yako, wacha uongo, jiinue katika maombi. Niliona mahali tembelea kanisa fulani wanatoa sadaka ya kuinua maombi. Nilisema, hey, uchawi madhabahuni, upumbavu, ujinga, uchawi. Mungu mpenda fedha, ibilisi huyo. Mungu mpumbavu sana, anakuibia wanadamu. Mungu wa mbingu hawezi kumwibia mwanadamu. Yeye anataka upate chakula na mavazi na uishi vizuri. Sio hela unazopata kidogo amechukua sijui zaka madhabahu. Ukipata kidogo anakukujia anakuambia sijui kuinua maombi. Huyo si Mungu, ni tamaa za wanadamu zimewajaa. Amen. Haleluya. Mungu sio mnafiki, Mungu sio mwizi, Mungu ni mtu mwenye kuridhika. Anataka mioyo kwanza, anataka ondoleo la dhambi kwanza, mengine yatafuata. Amen. Tunarudi cha Warumi, nimekuambia chagua injili vizuri. Umeona ni injili ya mwana wake. Sasa tunakuja kwenye kitabu cha Wakolosai, si Waefeso, Wakolosai 1, naanzia hapa kwanza, inasema 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu. Yaani tumaini la utukufu ndani yenu na tumaini la utukufu. Hii siri Mungu alificha tangu zamani za kale. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha ulivyo utajiri wake, kwamba Kristo ndani yenu. Siri waliofichwa manabii na mitume wa zamani sasa zimefunuliwa wakati huu ambao Mungu atakaa ndani ya mioyo yenu, atakuwa ni Mungu wenu. Na kusomea tu Wakolosai 1:12 inasema, Wakolosai 1:12, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kumbe kuna watakatifu katika giza. Hapo amesema sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Jiulize, wewe ni mtakatifu katika giza ama katika nuru? Nuru, neno la Mungu. Mimi ndimi nuru ningalipo duniani. Nani anasema? Neno aliyefanyika mwili. Anasema yeye ndiye nuru angalipo duniani.
Inamaanisha amewastahilisha kupokea sehemu ya urithi, sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo mtakatifu katika neno amewapa sehemu hiyo, inamaanisha amewagawia Roho Mtakatifu. Enyi mataifa, mnajazwa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa tu ni wa watakatifu katika nuru. Yaani huyo Roho Mtakatifu anawajaza tu watu wanaotembea nuruni. Neno lako ndiyo taa yangu. Taa ni nini? Inatoa nuru. Kwa hiyo watu wanaotembea katika nuru na wanatenda utakatifu, yani watakatifu ni katika nuru, wanajazwa Roho Mtakatifu. Huenda hujajazwa kwa sababu wewe unatembea vibaya, sio mtakatifu wala huna nuru. Lakini muda mwingi sisi tunatafuta kuwa na nuru kwanza. Maana hata ukijazwa Roho Mtakatifu na huna nuru ndani yako utamkufuru. Dhambi ya kukufuru haisamehewi. Jihadhari kabisa. Anasema naye alitutoa katika nguvu za giza, yani katika dhambi, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ufalme ni wa mwana wa pendo lake, sio ufalme wa Mungu, ni ufalme wa mwana wa Mungu. Na huu mwana wa Mungu anabeba Mungu ndani yake, yaani ni Mungu anayejitokeza kwetu kwa mfano wa mwanadamu. Ndio maana mwana wa pendo lake kwenye njia nyingine ni ufalme wa Mungu tu. Haleluya, glory masi. Lakini lazima kwanza, inasema alituokoa katika nguvu za giza. Lazima uokolewe katika nguvu za giza kwanza, alafu wanakuhamisha, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni nini? Hauchunguziki, maana wakaa ndani yenu. Tunajua mbinguni haiwezi kukaa ndani yako. Kile kinachokaa ndani yako ni kilichotoka huko, kiitwacho Roho Mtakatifu. Kiitwacho Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwanza watakatifu watembeao katika nuru ndo wanajazwa. Cha pili, yani watu wanaotembea katika nuru wanajazwa. Cha pili, mbona watakatifu ni katika nuru wala sio watu katika nuru? Maana watu hawatendi nuru, lakini watakatifu wanatenda nuru. Yaani wanakaa katika neno na wanalitenda, wanaitwa watakatifu. Wengine wanakaa katika neno na hawalitendi, sio watakatifu, ni Mafarisayo na Masadukayo, wapinga Kristo. Inasema ambaye na kutuingiza katika ufalme, yani unaokolewa na giza, katika giza, yani katika dhambi unatolewa na unaingizwa. Ndio maana nimekuambia toba ni kusema toka huko, toka hapo, toka hapo, rejea hapa. Hapa ni wapi? Katika utakatifu. Ndio maana anaambiwa anawatoa katika giza na anawaingiza wapi? Ni katika ufalme wa Mungu, katika utakatifu. Na hapo kwenye giza lazima unapewa nuru, ujilipue, ujiashe kwa nuru. Yaani lazima uangaze. Duniani ni giza tupu, limefunika, limetanda juu duniani. Sasa Roho Mtakatifu tangu atoke mbinguni uwaga anafuata mwangaza. Sio kwamba anakuangalia leo naenda kujaza Abrahamu. Ataona nuru ikiaka nyumbani kwenu kubwa, na anashuka na kuingia. Akishaingia ndani yako, basi wewe utaenda mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefika. Wacheni na hivi vinavyonena kwa lugha hivi, vinajua neno la Mungu havijui. Kukurupuka tu, kuamka tu, that is not Holy Spirit, is stupidity. Hata kama ananena kwa za kweli, kwanza ameishi utakatifu, hajaishi. What does it mean? Mungu wetu awe mchafu? Kama ni mchafu hatumwabudu, tunataka mwingine. Maana wa Biblia amesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Huyu ni mchafu? Hapana, tunachezwa, si Mungu. Mungu ni wa usafi na wa umilele, hajionyeshagi kwamba ni Mungu. Utawahi pata anajipendekeza, Look at the miracle. Look at this. Look at this. The miracle. Ama utapata mtu amejazwa na Mungu wa kweli anatembea akiambia wengine, yani mimi nimeokoka. Nimeokoka kweli. Mimi nimeokoka tu. Yaani katikati yenu wote ni mimi, mimi ndo naenda mbinguni. Mimi nimeokoka. Mungu si hivyo. Mtu aliyeokoka kwanza ni mpole. Tangu aseme neno, hilo neno limepitia katika vipimo vya Roho Mtakatifu ndio litoa. Haleluya. Anasema ya kwamba akatuingiza katika ufalme wa mbinguni, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Maana yake ni nini? Kwanza unaambiwa tembea katika nuru na uitende hiyo nuru. Yaani tembea katika neno la Mungu likujae na ulitende, unakuwa mtakatifu katika nuru. Cha pili, alituokoa katika nguvu za giza. Anatuokoa katika dhambi. Na akikuokoa katika dhambi hakuachi hapo. Kwa maana ametuambia nini? Tubuni basi mrejee, nanyi mtabatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hapa anatuokoa katika giza, yaani anatutoa katika dhambi kupitia neno lake. Hilo neno ndio mwili wa kusulubiwa ule. Ule ulikuwa mfano wa kitu halisi ambacho ni neno la Mungu. Damu iliyotoka pale ilikuwa ni mfano wa damu halisi ambayo ni Roho Mtakatifu. Kila kitu kwa Biblia ni mfano. Ndio maana Yesu mnaambiwa Yesu ni mfano wa Mungu asiyeweza kuonekana. Ndio hapa nakuzomea hapa. Wakolosai 1, Wakolosai 1 anaendelea, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Yaani tunaokolewa na mwana wa damu, sio mhubiri. Kwanza ukienda makanisani mengi utasikia nilikuwa biashara yangu haiendi, sasa nikakuja wakaniombea, biashara yangu inapanda. Yule ambaye alikuwa anauza jirani yangu amekufa juzi, amegongwa na gari. Ile maombi. Mwingine atakuja, nilikuwa nimepata ndoa, mimi huyo mume wa mtu waliniombea hapa, huyo mume na ni mume wa mtu waliniombea hapa, Mungu ametenda, niko katika ndoa. Yule aliyekuwa anasumbua alienda, wewe ndio umekuja wa pili kusumbua. Hiyo ndio makanisa yalivyo. Ndio maana kila mtu kanisani anaomba ndoa na utajiri. Mwanamke Yezebeli hawajui kwamba ninyi, tazama, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuangalia kuyafanya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo utakapobarikiwa. Bakia tu hapo, kuna baraka nyingi zimetajwa huko, lakini umeambiwa nini? Utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuitenda. Hakuna watu ambao watafanikiwa kama watu watakaosikia sauti ya Bwana Mungu wao na kuitenda. Watafanikiwa ndani ya roho zao na miili yao. Haleluya. Na miili yao. Sio hawa watu wanaoenda kuombewa nyota na kufanyiwa nini. Hii ni uchawi. Niliwaambia kuna kitu kinaitwa uchawi mtakatifu. Yaani uchawi unafanyika mahali patakatifu, mahali pa ibada kunafanyika uchawi. Kuuza nyota na kununua nyota vinafanyika mahali pa ibada. Ni makufuru makubwa. Bado mnasubiri chukizo la uharibifu? Ndo hili. Ho rikatai. Honi Masai ndriika. Ndo hili chukizo la uharibifu. Bado mnasubiri. Ambapo mnaona wanawake wanaingia, maandiko imesema na mwanamke asivae nguo zimpasazo mwanamume. Mnaona wanawake wanaingia na sketi zinawaminya. Maandiko inasema kwenye Isaya 3, hiyo ni Kumbukumbu 5:20.
Isaya 3:19 inasema ya kwamba na viatu vyenye kiburi, mnawaona kweli wana ma high heels wanaingia kanisani, na pete, mikufu, sumaku, wana vyote, pete za masikioni, pete za vidoleni, wana vipuli, vikuku, wanaingia nazo kanisani. Mnasubiri chukizo la uharibifu. Have you not seen the devil in the church? Hamjaona shetani kanisani? Huruma sana, huruma, huruma sana. Mnasubiri kuona nini? Wahubiri wananyoa denge, wanachonga pembe za ndevu zao. Okay, ni kitabu cha Mambo ya Walawi 17:27 ama 27:17 inasema, 17:27 inasema, msinyoe pembe, msinyoe denge vichwani, wala kunyoa pembe za ndevu zenu. Unapata wahubiri wote sasa hivi, wahubiri wote wanaojiita manabii, mitume, wamenyoa viduku, wamechonga ndevu zao. Bado mnasubiri kumwona shetani kwenye hali nyingine zaidi ya hii? Subirini sasa kumwona Mungu akijibu mapigo ya Ibilisi. Subirini kumwona Mungu katika umbile la mwanadamu akitembea duniani na kuokoa. Itakuwa moja kati ya kitu cha historia kitakachozungumzwa dunia nzima, na hicho kitu kitakachozungumzwa kitakuwa cha ajabu sana, kwa maana watu wataona wapendwa wao wakitoweka wakienda katika ufalme wa mbinguni, wao wakibaki hapa na kuteswa chini ya mnyama wa 66. Kwa maana Mungu hatatajwa tena maishani mwao. Una nafasi sasa hivi, kabla ya hukumu, jiokoe. Ni ushauri wangu tu. Apendaye atafanya, asiyependa atahukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Nasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Umeona, katika Mungu tuna ukombozi ambao ni msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Nimekuambia msalaba wa Kalvari ni mfano wa uokovu usioonekana. Mmenielewa? Alipotundikwa, huo ni mfano wa uokovu usioonekana. Hakuna msaidizi atakaye kusaidia, kama vile yeye hakusaidiwa katika safari ya uokovu. Hakuna atakaye kusaidia, bali alifanya nini? Alimuita Eloi, Eloi lama sabaktani. Haleluya! Wakati wa mwili wako utu wa nje kuchakaa na ndani kusafishwa, hakuna atakaye kusaidia. Wakati wa majaribu yako hakuna atakaye kusaidia, ila ni Mungu. Ndio maana Yesu wakati wa kujaribiwa kwake msalabani hakuna aliyemsaidia. Watu walimkana. Watu watakukana katika si safari ya wokovu. Lazima ujiweke tayari. Kuna watu watakuchukia sana katika safari ya wokovu, jiweke tayari. Na kuna utajitenga na watu wengi. Yaani Yesu na marafiki zake na mitume wote hakukuwa, alibaki peke yake. You will remain alone. God will atawatoa before alete sasa wake ambao ni ndugu na rafiki katika safari ya imani. Aya, jambo jingine ambalo mtaliona, naye ni mfano wa Mungu asionekana. Ile damu iliyotiririka ni damu ni mfano wa damu halisi itwayo Roho Mtakatifu. Mwili ni mfano wa mwili halisi uitwao neno la Mungu. Nitaenda kwa haraka kwa sababu muda umeenda sana. Hapa chini na kusomea hapa chini. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Na yeye kuvipatanisha vitu vyote akishafanya amani kwa damu ya msalaba. Kama una amani maishani mwako ama nyumbani kwako, amani inafanywa kwa damu ya msalaba.
Amani inafanywa kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana amani ni wapeao, ama Roho Mtakatifu ni wapeao, sio kama wa ulimwengu. Yaani kuna Roho Mtakatifu ambaye sio kama wa ulimwengu. Yakobo anasema ile hekima ishukayo kutoka mbinguni haina tabia za dunia. Lakini kumaanisha kuna watu wana Roho Mtakatifu ambaye ni kama wa ulimwengu, ni wa ulimwengu. Anafurahia dhambi zao, mapambo yao. Sasa pia Injili ni amani, inamaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anamaanisha Injili. Maana Yesu akasema maneno niwaambiayo ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Maneno ni nini? Si ni Injili? Haya, namaanisha kwamba yeye analeta Injili kwa msalaba wake. Yaani tazamia msalaba upate Injili ya kweli. Ndiyo ninayoifundisha hii. Maana mimi nalishuka kutoka juu, mwenye fimbo ya chuma mkononi, ili apate kuwatawala nyumba ya mataifa, na shina la Yese lichipuke katikati ya mataifa. Naye ambaye atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, na mataifa watamtumaini yeye. Isaya anena. Haya. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa tena adui katika nia zenu na matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele za Mungu watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Kuna watakatifu wako na mawaa na lawama, lakini hapa ni watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia. Yaani inamaanisha awalete watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Tafuta usiwe na vitu hivyo ambavyo Biblia imesema, ili uwe mtakatifu mzuri. Kuna watakatifu wabaya na wazuri. Unajifanya umetubu, umekopa hela hujalipa, na unasema hivyo ni vya dunia, sisi tumeokoka. Huyo hata sio mwana wa Mungu, ni mwenye dhambi, hata nisipomlipa sihukumiwi. Utahukumiwa, kwa maana ulilotenda sio sahihi machoni pa wanadamu na machoni pa Mungu. Umeona hapa chini ile siri ambayo imefunuliwa hiyo sasa 1:26, siri ambayo imefunuliwa kwa mataifa ambayo ni Kristo ndani yenu. Ndani yenu inamaanisha Kristo atakaa ndani ya moyo wenu, na pia cha pili inamaanisha Kristo atakuwa katikati yenu. Hiyo ndio siri ambayo Mungu aliwaficha manabii wa zamani na mitume, ya kwamba Mungu atakuja, atakuwa Mungu ndani ya mataifa. Kristo ndani ya mataifa. Kwanza Kristo ndani ya mioyo yao, cha pili Kristo katikati yao. Utaendelea kusoma kwa sababu muda umenipa kisogo sana. 6:2-6. Naanzia 4. Nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi, au ndo wahubiri. Nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho. 6 inasema, basi kama mlivyopokea Kristo Yeshua Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Kama mlivyofundishwa. Inaruka naenda 18. Mtu naanzia 16. Haya, kuwa makini. Kumekuwa na maelimu za uongo uongo hapa duniani na wahubiri. Elimu za uongo uongo, sijui vyakula, sijui mavazi, sijui vitu gani. Haya nakusomea Wakolosai 2:16. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika. Kuabudu malaika akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho ni mwili wote. Kuabudu malaika, kuna wakati nilifundisha neno la Mungu nikiwaambia Yehova ni jina la malaika. Paulo alipigana sana na kitu cha wana wa Israeli kumwabudu Yehova. Ndio maana anasema kuabudu malaika. Asante sana, mpate kubarikiwa. Kitabu hiki ni kirefu, sijakimaliza, lakini natumai nitakifundisha tena. Jina la Bwana Yeshua lipewe sifa. Yale ambayo Baba yangu amenipa nimewapa, ili mpate kusadiki na kuishi katika hayo. Maana tazama, ufalme wangu umefika, nami nitalitua kanisa lisilo na mawaa wala lawama. Kwa kuwa tazama, Baba amenipa kuwachagua ninyi kama vile mtu achaguavyo ngano kutoka katika makapi. Makapi yatakusanywa na kuteketezwa kwa moto, bali ngano itahifadhiwa na kuwekwa mbali na kila uharibifu. Ambao itawekwa ngano ni watakatifu. Kuwekwa mbali na uharibifu ni kuwekwa mbali na dunia. Wataingia katika raha ambayo Baba yangu amenipa. Kwa maana ufalme alionipa mimi nawapa, ili ninyi mpate kuishi ndani yangu kwa amani kama vile mimi ninavyoishi ndani ya Baba yangu kwa amani. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.